Mara nyingi tumesikia watu wengi wakisifiwa kwa kuwa na akili baada tu ya kufaulu mitihani mbalimbali. Wengine husifiwa kuwa na akili baada ya kuweza kutatua changamoto wanazokutana nazo. Mara nikasikia mtu anamkaripia mwanaye ya kuwa hana akili kwa sababu tu ameshindwa kufaulu mtihani wa shule. Akaenda mbali zaidi, akamtabiria atakuwa na maisha magumu kwa sababu tu hajafaulu shuleni. Jambo hili linanifikirisha na kujikuta najiuliza, kwani akili ni nini? Kuna tafsiri inaniambia akili ni kipawa kinachowezesha kufikiri, kuelewa, kuwasiliana, kujifunza, kupanga na kutatua matatizo. Kwa tafsiri hii nagundua kumbe hiki ni kipawa, na vipawa huwa vinatofautiana baina ya binadamu na binadamu kwa uwezo na aina ya kipawa husika. Tafsiri nyingine inaniambia akili ni ufahamu uliomo katika ubongo wa binadamu unaweza hata kutofautisha jambo kwa wema na ubaya wake na hatimaye kumuongoza katika kufanya maamuzi. Kwa tafsiri hii najiuliza, sasa kwa nini watu wakifeli mtihani wanaambiwa hawana akili? Ina maana hawawezi kutofautisha jambo kwa wema na ubaya na mwisho kufanya maamuzi. Ukweli ni kwamba wengi wao wanaweza. Nikarejea kwa mwanafizikia mwenye heshima kubwa duniani, mzaliwa wa Ujerumani, Sir Albert Einstein, aliposema akili ni kile mtu anachobaki nacho kwenye ubongo wake baada ya kuondoa vitu vyote alivyosoma shuleni. Hapa Einstein anajaribu kutuambia hata bila kwenda shule binadamu bado anakuwa na akili kichwani mwake. Anajaribu kutufikirisha kukumbuka hata walioanza kugundua vitu ambavyo vinatumika leo walikuwa na akili bila kuwa na elimu. Tangu pale elimu ilipotafsiriwa katika dhana ya kiufundi kuwa ni njia ambayo hutumiwa makusudi na jamii kupitisha maarifa, ujuzi na maadili kutoka kwa kizazi kimoja hadi kingine. Kwa hiyo, ili kuwe na elimu ni lazima kuwe na maarifa, lazima kuwe na ujuzi pia, ambavyo hivi vyote binadamu huwa navyo katika ubongo wake kabla ya kupata elimu, na ndio hutafsiri akili ya mtu. Hivi umeshawahi kujiuliza ni nani alianzisha mfumo wa shule? Umeshawahi kufikiria nani alikuwa mtu wa kwanza kupewa shahada, degree? Ni nani alikuwa wa kwanza kupewa uprofesa? Walipewa na nani? Na waliowapo walikuwa na elimu gani? Maana yake hapa, wenye akili ndio walitengeneza mifumo ya elimu, na ili ipate uhalali ilikuwa ni lazima waweke zawadi utakayoipata kwa kujifunza mawazo ya akili zao. Na hizi ndizo zikaja na majina tofauti kama cheti, certificate, stashahada, diploma, shahada, degree na kuendelea. Ni lazima uyasome mawazo ya akili zao na uyaelewe kisawasawa na uyafaulu katika mitihani, ndipo wakupe zawadi za madaraja yao. Sir Albert Einstein alijaribu kutupa ujumbe muhimu katika maisha kwamba tukiwa shule tunajifunza vitu viwili vikubwa ambavyo ni dondoo au facts na maadili katika kufanya vitu, moral values, wakati kwenye maisha ya kawaida unaweza usivitumie. Tunajaribu kuambiwa kuacha kuwadharau wanaofeli mitihani, kwani sio mwisho wa maisha na wala sio kukosa akili, kwani matumizi ya akili katika maisha ya kila siku kwenye jamii zetu ni muhimu zaidi kuliko ile elimu unayotumia nguvu kubwa kukremisha mawazo ya wenye akili ili ufaulu mtihani. Hapa sisemi tusisome, la hasha, ila tusidharau waliofeli mitihani kwa kuwaona hawana akili. Hivi ni wangapi walifaulu vizuri mitihani na bado wakaajiriwa kufanya kazi za wenye akili waliofeli mitihani au ambao hawakwenda shule kabisa? Unaweza kufaulu na bado ukawa huna akili vile vile. Mfano mzuri ni baadhi ya watu waliomaliza vyuo vikuu na bado wanashindwa kutatua baadhi ya changamoto zao kwenye jamii, pengine na hata za kwao binafsi, kwa kuamini ipo siku wataajiriwa na kuwafanyia kazi wenye akili. Hawa ndio tunasema wamejaza shule lakini hawana akili. Mimi kwa leo nimefunga mjadala tu kwa kumuunga mkono Sir Albert Einstein ya kuwa akili ni kile mtu anabaki nacho kichwani mwake baada ya kutoa yale yote aliyojifunza shuleni. Tafakari mwenzangu, una akili au ndio ukitolewa shule unabaki na mwili?